Mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama ile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira ka uchopu, ule mpira una power, yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kweli kweli, ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari tena, unakuwa una aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipiwa wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani, anaweka pale na mimba yake. Haya jamani, kesho Chamazi. Sasa Yanga gani huo? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama, na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu wao wamelipia mwaka jana, yaani kama Yanga ishaisha, yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado utakuja kubembeleze bana sana, nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni wao mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Al Merreikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake.